Ulilala njaa jana, relax. Ulitembea bila kiatu, relax. Mwote kidole mwambie relax. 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 Haelewi hiyo maana ya kusoma, mwambie tulia. Tulia. Tulia.
Atayajibu kwa majira yake. Kwa dua zako kuna majira itafika, Mungu atakujibu kwa wazi. Kwa maombi yako Mungu atatenda. Kwa maombi yako utajibiwa. Hapa hapa Mombasa ndio utafanikiwa mjini na utafanikiwa mashambani. Ukifika nyumbani kuna majira ya Bwana. Ukiwa Mombasa kuna majira ya Bwana. Biblia inasema tulia, ni wakati unakuja. Junior, tulia. Jumapili ijayo watu watakuwa wengi, wataisikiza Injili. Jumapili ijayo nimekuletea manabii kama hawa, nimekuletea wainjilisti, watahubiri Injili, watu watakuja, watajaa, mapepo zitakimbia, maroho zitakimbia, mashetani zitakimbia. Kenny Junior, tulia, huduma ni international. Kenny Junior, pendeza kwa msaada wa Mungu. Daudi anasema tutatenda makuu kwa kusaidiwa na Bwana, utatenda makuu kwa kushikiliwa na Mungu, utatendewa makuu na utatenda makuu. Wacha kulia, hiyo machungu ni wakati wake. Machungu yatapita, vilio vitapita, huzuni utapita, kansa itakuua, itapita, presha itakumaliza, itapita, uvimba itakumaliza, itapita, miguu kuuma haitakuweza, itapita, utaishi, utakuwa mzima, maana yeye ni wa uzima wa milele.
Watu hawaelewi Injili hawa. Mungu ni Mungu wa uzima wa milele. Wacha kuona kwamba jinsi wameongea ndio wanakumaliza. Hapana. Wacha kuona jinsi walikuota kidole ndio wamekumaliza. Hapana. Wacha kuona umelala kwa nyumba ya 1,500, hii nyumba imekaa ni kana kwamba unahurumia mvua isije leo. Tulia. Mungu na wakati wake. Imesema hapo, soma watu chini, wasikie. Tuko kwa mstari moja. Bwana asifiwe. Mimi sio yule mhubiri nitakupatia vitabu mpaka uchanganyikiwe, maana naelewa uko na msongo wa mawazo, maisha ni ya kasongo. Bwana asifiwe. Hata nikakupea vitabu 20, 10 hautashika. Mwenye masikio na asikie tu, lakini asiyekuwa na masikio mazuri, hata ukamsomea vitabu 30 kama wakati wa revival. Nimeenda kwa revival siku nyingine ya rafiki yangu, sitaki kumtaja. Kialikwa, kapokea message, revival ya sasa, akakuja hiyo barua. Kidogo tena, akakuja hiyo barua. Message kama tatu hivi nne. Kasema hii ambayo nimealikwa sasa, acha niende. Bwana asifiwe. Bwana, nilisomewa vitabu nikaa ambaye niliua baba yangu na mama yangu. Sawa, Biblia iko tufundishwe, si ndio? Lakini saa zingine ongozwa na Roho. Huyu mtu analala njaa jana, huyu mtu ana msongo wa school fees, huyu mtu anang'ang'ana jinsi mjengo utainua juu iende mbali. Bwana asifiwe. Sasa we nawe unakuja unashika microphone umetaki nini, si ndio? Na umejaa na kizungu na hata wengine sisi hatukusoma. You know, God, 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 God. Kitabu cha Luka, twende Luka, twende Mathayo. Sasa ingilia hapa, Thesalonike inasemaje? Sasa hapo Mathayo amejazilia. Sasa twende pale kwa Hagai, rudini hapo kwa Luka. Sasa Yohana amemalizia, lakini ngojeni waongeze kidogo. Tunaenda pale kwa Filipi. Filipi ndiye aliongea. Bwana asifiwe. Sasa tutoke kwa Filipi naye tusikie Warumi aliongezea gani. Huyu mtu atashika kweli jamani? Ambia mwenzako, wewe pastor wewe. Maisha ni ya kasongo bwana. Kweli si kweli? Kweli si kweli jamani? Kweli si kweli? Na watu wote ni wale wa kwenda eti hospital. Bwana, sisi hatuendi hizo, tunaongozwa na Roho. Bwana Yesu asifiwe.